Nini ukilamba uke wa mwanamke unakutana na kitu kichungu ambacho vijana wanaita kuzama chumvini? Okay, hapa kwenye makala zilizopita nilizungumza na kukuachia wewe assignment ya kuniambia unadhani nini kinasababisha ile hali, lakini leo nimeleta majibu kulingana na mambo ya kibiolojia zaidi. Kivipi? Kwenye via vya uzazi vya mwanamke hususani sehemu za nje, hapa kuna kitu kinaitwa lactic acid. Hii ni tindikali ambayo inatengenezwa na wale normal flora, na maanisha kuna bakteria ambao wapo pale, wao kazi yao ni kuhakikisha mazingira ya uke yanakuwa salama. Sasa wanatengeneza hii tindikali ambayo ndiyo inasababisha ule ukali na hali ya kuchoma. Kwa kawaida tindikali hii inakuwa kwenye pH kati ya 3.8 mpaka 4.5, katikati ya hapo. So hii inakuwa inapunguza au inaondoa mazingira rafiki kwa bakteria na fungus. Ndio maana ukiwa unaosha uke labda unafanya ile wanaita kupiga deki, huwa unaondoa tindikali hii na mwisho wa siku unaingia kwenye changamoto za fungus au maambukizi kiwepesi. So hii lactic acid ndio ile ambayo vijana wa mjini wanaiita chumvi. Sio kuzama chumvini unakutana na tindikali ambayo mara nyingi huwa inachoma na kuunguza ulimi. Sasa mtagi jamaa yule ambaye unadhani ni mtaalamu mambo haya na kumkanya, kwa sababu ishu hii ina changamoto kubwa na imehusianishwa na magonjwa ya kutisha ikiwemo saratani.